Sio jambo la mzaha, hili ni jambo la mbingu zimeketi leo kusikia watu wa Kijitonyama. Leo nakwambia ni sikukuu katika ufalme wa mbingu. Na hapa nisikie sawa sawa. Mungu akamwambia Musa na Joshua, mtakapovuka mto huo wa Jordan, mtaikumbuka ile njia yote Bwana aliyokupitisha. Ukumbuke ile njia yote Bwana aliyokupitisha. Ukumbuke. Na leo ndio siku ya kukumbuka. Hatuna jambo jingine hapa. Ni siku ya kukumbuka. Hivyo akamwambia wana wa Israeli wote waikumbuke, na hii ni amri ya milele itakayoleta heshima katika maisha yao. Kukumbuka ulikotoka. Niliwahi kufundisha hapa nikasema kuna watu ambao Mungu amewapitisha. Sitaki uweke majeraha rohoni, sio majeraha ya nafsi, lakini at least kuwa na testimony ndio heshima ya utu wa mtu. Usiniletee maelezo yako hapa. Sasa hivi nakaa London, before London, where have you been? Yes. Before New York, where have you been? Ulikuwa wapi kabla? Oh, mimi sasa hivi ni mkurugenzi wa benki World Bank. Before kuwa mkurugenzi wa benki, where have you been? Sasa watu hawatakagi na wanaficha. Hawataki, yani kuliko umwambie mtu hata wengine mmesoma nao, ukikutana naye, halo ndugu bwana, asie tulivyokuwa tunapigaga foleni ya maharage, ishia hapa. Potezea mwanangu mwana. Potezea wewe. Kumbuka ulikotoka. Hebu mwambie tena jirani yako usoni, kumbuka ulikotoka. Utakapojenga nyumba na kukaa ndani yake, makundi ya ng'ombe na mbuzi watakapoongezeka, utakapopandishwa vyeo na kuwa na madigrii, kuwa profesa, kumbuka ina mkia mrefu. Kumbuka ulikotoka. Katika kitabu cha Joshua, kwa muktadha ule ule wa kukumbuka tulikotoka, Mungu alimwambia Joshua, nimewavusha mto huu wa Jordan, lakini msiondoke. Bebeni mawe katika mto huu, muende nao mpaka Gilgali, mkajenge madhabahu, muyaweke haya mawe. Kabila 12 za taifa la Israeli, kila mtu achukue jiwe kwenye mto huu wa Jordan. Wakabeba jiwe, wakaondoka nayo, wakaenda, yakakusanyika mawe 12, wakajenga madhabahu. Na baada ya kujenga madhabahu, Mungu akawaambia, mtakumbuka mkiangalia mawe haya, watoto wenu watawauliza ni nini juu ya mawe haya. Ninyi mtawaambia, Mungu wetu alitupitisha hapa, tukavuka mto wa Jordan bila pantoni na bila daraja, miguu yetu ikavuka pakavu. Mtaviambia vizazi vijavyo, na amri hii itakuwa ya milele. Ndipo your achievement, maendeleo yako na baraka zako zitakuwa za kimataifa. Dunia nzima itapata kujua kama ukikumbuka ulikotoka. Kwa hiyo ukiona unaishia, upako wako unaishia kwenye kijiji cha kwenu, ukiona upako wako na maisha yako yanaishia kwenye familia, no legacy, hakuna kitu cha maana umefanya na age inaenda, ni kwa sababu ya kupretend life. Huthubutu kuonyesha ulikotoka. Just talk. Eleza. Kumbuka ulikotoka. Kwa hiyo akamwambia haya mawe yatakaa hapa. Very philosophic way of thinking. A very philosophical way of thinking. Namuona mwanafalsafa mmoja, Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, jana tumeadhimisha miaka 18. Akakaa akafikiria, akawaangalia Watanzania, maendeleo yanakuja, wanajenga magorofa, Masaki imejaa, huko Kawe kumejaa, si wapi. Akawaangalia akasema, no, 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 please, mjenge makumbusho. Mjenge nyumba ya makumbusho. Kila kabila liwe na nyumba yake. Bahati nzuri ninyi ndio usharika ulioko makumbusho.
Mungu amewapendelea ili mkumbuke, na mkitoka hapa mnaweza mkapitia makumbusho. Mara ya mwisho sijui ulipitia hapo lini. Unapitaga tu pale na haraka zako, lakini kuna maana yake. Kaambia Watanzania, watoto wenu watakuja kukaa kwenye tiles hizi na makapeti mekundu, hawatajua. But we are Africans. Sisi ni Waafrika. We are very proud. Tuna heshima, tunajisikia furaha kuwa Waafrika. But maisha yetu ya Kiafrika hayako leo tunapokuwa presentable duniani, tunapokuwa huko na huko na kuvaa suti. No. Wachaga wana nyumba yao pale, Wahaya wana nyumba yao pale makumbusho, Wanyakyusa wana nyumba yao pale makumbusho, the way walivyokaa. Wagogo wana nyumba yao. Ukifika utacheka mbavu zitakuuma, lakini pia utalia machozi, kwa sababu Mungu aliwatoa hawa watu kutoka mbali. Punga mkono wako pamoja nami. Ninyi ndio washarika wa makumbusho. Hapo tu jirani, matching distance from here, naweza kufika. Namshangaa mwalimu kwa mawazo yake mengi tu.